Everything that you do.
Kwingineko, wakazi wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wametakiwa kuacha kuharibu mazingira na kuhakikisha yanatunzwa katika hali safi ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Haya yalizungumzwa na mke wa gavana wa Kilifi, Suzana Mung'aro, alipoongoza washikadau wa Malindi kuadhimisha usafishaji wa 59 ulioandaliwa na Chama cha Maendeleo ya Ustawi wa Malindi na kuwapongeza kwa kuchukua uongozi katika kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Bi Mung'aro katika hotuba yake alimwomba mumewe Gavana Gideon Mung'aro kuunga mkono zoezi la usafi lililokusudiwa kuweka Malindi ya kijani kibichi na samawati.
Participant, your dedication is the driving force behind our progress. Let us continue to work hand in hand, transforming Malindi into a shining example of community-driven positive change. Inawezekana. Thank you, and let's make today's cleanup exercise another resounding success.
There is a global climate crisis, and it's as a result of us messing up with our environment. So this exercise is very important because the moment we keep our environment clean, we will at least mitigate the effects of climate change.
We decided to make sure that the children are also incorporated. So we've introduced Malindi Green and Blue Initiative in schools, and we are teaching them on sustainability and also allowing them to come up with projects on sustainability, introducing them in the blue economy and the circular economy. And as the trend goes, they are in the forefront of teaching the rest of the world what they understand from sustainability and through the impact that they are drawing from us.
Wazee kutoka jamii za Hayo na Baguri ambazo ni jamii kubwa katika